Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini, Usharika wa Moshi Mjini, siku ya Bwana ya kukumbuka kushuka kwa Roho Mtakatifu, yani Pentekoste, Roho Mtakatifu nguvu yetu. Na leo ndio ile siku washarika wa Moshi Mjini na sharika nyingine zilizongojea kwa hamu kubwa kuwekwa wakfu kinanda kipya kanisa kuu leo tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2021. Karibuni ibadani ndugu washarika na ndugu watazamaji.
Basi ndugu zangu, tuna furaha na shukrani moyoni kwa nafasi hii na siku hii ambayo Bwana ametupa ya kuzindua na kuweka wakfu kinanda hiki ambacho kitatumika katika kumtukuza Mungu, tukimshukuru Mungu aliyetuwezesha kama washirika wa Moshi Mjini kuweza kununua kinanda hiki. Tunafanya tendo hili sasa tukimtanguliza Mungu wa Utatu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amin. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Malaika wa Bwana asema, kila kinachotakaswa kwa neno la Mungu na sala hutakasika. Kwa hiyo neno la Mungu linasema kwa tendo hili la kuweka wakfu katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15, nijapo husema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifaidii kitu. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika. Sasa kwa Wapendwa, kwa mamlaka niliyopewa na neno la Mungu na mamlaka niliyopewa na kanisa, ninakiweka kinanda hiki wakfu katika jina la Mungu wa Utatu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Na tuombe. Ee Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kutujalia neema ya kupata kinanda hiki. Asante kwa kila mmoja aliyeshiriki katika upatikanaji wa kinanda hiki. Tunaomba baraka yako iwe nasi sote kila tutakapokitumia. Utubariki sisi watoto wako ili upendano na umoja udumu katika kukutumikia wewe. Vipawa vyetu mbalimbali viendelee kuzaa matunda mema hapa duniani. Tunaomba na kushukuru kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Na Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwamba sasa Baba Askofu amekwisha kukiweka wakfu kinanda hiki. Nitaomba tutulie kwa dakika chache tusikilize wimbo mmoja ukipigwa na mtaalamu wetu Mwalimu Sachs.
Nafasi hii kuonesha kidogo kinanda hiki ni kinanda kizuri sana. Nafurahi sana kwa nafasi kupiga kidogo. Nitapiga wimbo moja fupi toka J.S. Bach. Ametunga nyimbo nyingi sana kwa kinanda kikubwa, na hii ni Prelude na Fugue. Ni sehemu mbili. Sehemu moja ni dakika moja na sehemu mbili ni dakika mbili tu. Na kwa J.S. Bach amefikiri vidole na miguu ni sawa sawa kabisa. So ameandika note kwa vidole na pia kwa miguu kupiga vizuri sana.
Kule katika chuo kikuu cha Tumaini Makumira. Lakini kinanda hiki kimejengwa hapa hapa kwetu na kikakamilika hapa hapa kwetu katika chuo chetu cha ufundi kinachomilikiwa na KKKT Dayosisi ya Kaskazini, na mtaalamu wake, mjenzi wake sio mwingine bali ni ndugu yetu Mwalimu Raina Kamlaita, ambaye Mungu amempa kipawa cha kipekee na anafundisha pia vijana wetu wa hapa hapa kuweza kutengeneza vinanda kama hivi. Mwalimu Kamlaita, naomba ufike hapa. Nakushukuru sana. Asante sana kwa kutukamilishia kazi hii kwa tarehe na siku tuliyopanga. Mungu akubariki sana Bwana Kamlaita.
Wakati huu sasa tutajiandaa kuingia kwenye ibada rasmi.
Na tuianze ibada hii ya siku ya Bwana ya leo, ikiwa ni siku ya Pentekoste, kukumbuka kushuka kwa Roho Mtakatifu katika jina la Mungu wa Utatu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tutashirikiana Zaburi ya 105 mstari wa kwanza hadi wa 7. Haleluya, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake. Jisifuni kwa jina lake takatifu, na ufurahi moyo wao wamtafutao Bwana. Zikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Yeye Bwana ndiye Mungu wetu, duniani mote na hukumu zake. Amen. Tukae. Wimbo wetu wa kuanza ibada 135.
Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yuko pamoja nasi. Tumsikie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu. Ungamo la kwanza. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazitubia dhambi zangu na kutubu kweli, nakusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Ikiwa ni la kweli na ukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninakutangazia ya kuwa Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi zako zote, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tusimame tuimbe zaburi.
Zaburi yetu ya leo kurasa 290 kwa 391 kitabu kikubwa. Roho Mtakatifu ameujaza ulimwengu. Haleluya. Muumba yote hutangaza neema kwa kila lugha. Haleluya. Wenye haki hufurahi na kushangilia.
Roho wangu, asema Bwana wa majeshi. Tuombe. Ee Mungu uliyemiminia kanisa lako Roho wako Mtakatifu kwa ndimi za moto, utujalie Roho huyo Mtakatifu atusafishe mioyoni mwetu na kutupa imani iliyo hai isiyo na hofu, tuwe mashahidi wako wenye ujasiri kwa Bwana wetu Yesu Kristo aishiye na kumiliki pamoja nawe katika umoja wake yeye huyo Roho Mtakatifu daima milele na milele. Amen. Washarika tukae, tutasikia wimbo kutoka kwaya akina mama.
Na imani kwake Mungu Baba aliyeumba mbingu nayo nchi, mpango wake ni mkuu, ameumba vyote kwa pendo lake kubwa, vyote kaumba, nasi tumali sote tumali, tumali yake Bwana, ametuumba na sisi mali yake, tulivyo navyo ni mali yake Bwana, katukabidhi tutunze mali yake, turinge hapana kiburi, hapana imani, tuilinde tusije rudi nyuma. Mungu apenda wanaojishusha, wajikwezao anawainua, na wenye kunyenyekea anawainua kwa pendo lake kubwa. Wema wa Mungu wetu ni mkuu. Yesu mwenyewe alijinyenyekeza akaja kwetu katika hali yake, akatufia, lakini kafufuka, katupatia wokovu wa milele. Turinge hapana kiburi, hapana imani, tuilinde tusije rudi nyuma. Mambo magumu yanapotujia, tusiogope, Mungu yuko nasi, anayejishughulisha na maisha yetu kwa pendo lake kubwa. Nguvu za Mungu zipo na sisi. Nguvu faraja ni Roho Mtakatifu, faraja yetu atupae uzima, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hakika yeye tunao usalama. Turinge hapana kiburi, hapana imani, tuilinde tusije rudi nyuma.
Waraka wa Paulo mtume kwa Warumi mlango wa 5 mstari ule wa kwanza hadi wa 5. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, kijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Na tumaini halitatayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Hili ndilo neno la Mungu. Na sasa tukiwa tumesimama mbele ya uso wa Mungu, tukiri imani ya Kikristo, imani ya mitume, imani ambayo inatuunganisha na Wakristo wenzetu ulimwenguni. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi yote, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukua mimba.
105 ule mstari wa kwanza. Karibuni Wakristo wote mliofika kumwabudu Mungu leo. Bwana bariki kuingia na kutoka kwetu. Tangazo la kwanza, leo ni sikukuu ya Pentekoste, siku ya kukumbuka kushuka kwa Roho Mtakatifu. Tangazo la pili, leo ni kuwekwa wakfu kinanda kipya kanisa kuu. Tukio hilo likwisha kufanywa na Mheshimiwa mkuu wetu wa kanisa na Baba Askofu Dr. Fredrick O. Shoo katika mwanzo wa ibada ya leo.
Ewe Roho Mtakatifu, njoo kwetu, twakuhitaji, chakula chenye uzima toka kwako tushibishe. Shuka Roho Mtakatifu, shuka, shuka, njoo kwetu tuishe. Shuka Roho Mtakatifu, shuka, shuka, njoo kwetu tuishe. Ewe Roho, tupe nguvu ya kufanya kazi ya Bwana, kila mara tuwe nawe, iwe Bwana wa uzima. Shuka Roho Mtakatifu, shuka, shuka, njoo kwetu tuishe. Shuka Roho Mtakatifu, shuka, shuka, njoo kwetu tuishe. Ewe Roho Mtakatifu, litakase kanisa lako, nuru yako iangaze, wote wakujue Bwana. Shuka Roho Mtakatifu, shuka, shuka, njoo kwetu tuishe. Shuka Roho Mtakatifu, shuka, shuka, njoo kwetu tuishe.
Na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Neno la Mungu kwa siku hii ya Pentekoste, kufuatana na kalenda yetu, tumepewa kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 20 mstari wa 22 na wa 23. Yohana 20 kuanzia mstari wa 22, nasoma katika jina la Bwana. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakao waondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakao wafungia dhambi wamefungiwa. Tuombe. Njoo kwetu Roho mwema, mfariji wetu. Njoo kwetu Roho mwema, utufundishe ya mbinguni. Njoo kwetu Roho mwema, utufanye watu wako. Njoo kwetu Roho mwema, tunakuomba wewe uliye mfariji wetu, ukatupe hekima tuweze kuwaza na kutenda yale yaliyo yako.
Tudumishe wewe mwenyewe ili tuwe hai na ukweli wako, tusivutwe na dunia, tuendelee kushuhudia neema. Njoo kwetu Roho mwema, njoo kwetu. Amen. Tukae. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Leo kanisa la Bwana duniani kote tunaadhimisha sikukuu ya Pentekoste, tukikumbuka kushuka kwa Roho Mtakatifu. Lakini leo pia kama washarika wa Moshi mjini, katika ibada hii tunamshukuru Mungu kwamba ametujalia kuzindua na kuweka wakfu kwa kinanda kipya ambacho kimejengwa hapa, kinanda cha kipekee kabisa, na hii imetokana na michango na kujitoa kwa moyo kwa washarika wa usharika huu. Ninapenda kuwashukuru sana na kuwapongeza kwa kinanda kipya hiki. Siku ya Pentekoste imetokana na ukweli kwamba Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kufufuka na kabla ya kupaa kwake mbinguni aliwaahidi wale mitume na wanafunzi wake kwamba atawatumia msaidizi. Na msaidizi huyu sio mwingine bali ndiye Roho Mtakatifu. Na ahadi hii ya Bwana Yesu ilitimia siku 10 baada ya kupaa kwake, kama tunavyosoma katika Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa 1 hadi wa 4. Na yeye mwenyewe alikwisha kusema sharti aondoke kwanza yeye, ndipo aje huyo Roho Mtakatifu. Lakini katika mistari tuliyosoma hapa katika Injili ya Yohana tunaona ni mara tu baada ya kufufuka kwake, wanafunzi wale bado wakiwa wamejifungia chumbani, alikuja akawavuvia, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Na hili lina maana kwamba hata kabla ya Pentekoste, Mungu wetu pamoja na mwanawe Yesu Kristo ndio wenye mamlaka na ndio wenye uwezo wa kumtuma Roho Mtakatifu awajie watu wake. Katika Agano la Kale tunaona jinsi ambavyo Mungu kwa nyakati fulani fulani kwa kusudi lake alimtuma, aliwavuvia watu fulani Roho wake na akawawezesha watu hawa kutenda yale ambayo Mungu alikusudia. Na hata baada ya kufufuka kwa Yesu, kwa kuangalia hali ya wale wanafunzi, huzuni yao, hofu yao, kabla ya Yesu kukutana nao, anawavuvia, anawapa Roho Mtakatifu, akiwaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu huyu Roho Mtakatifu ndiye ambaye anawapa watu nguvu ya kumpokea Yesu hata Yesu kufufuka. Ndiye anayewapa watu nguvu ya kutangaza matendo makuu ya Mungu. Lakini wakati wa Pentekoste ulipofika, ndipo ahadi hii tunaambiwa Roho Mtakatifu akamshukia kila mtu aliyekuwepo pale Yerusalemu. Haikuwa tena kwa kuchagua chagua, wote wakajazwa Roho Mtakatifu sawa sawa na ahadi ya Kristo, na wakaanza kunena kwa lugha mbalimbali wakimshuhudia Yesu Kristo na kuyatangaza matendo makuu ya Mungu. Kuanzia pale wale mitume wakamhubiri Kristo kwa nguvu, wakamhubiri Kristo kwa ujasiri mwingi, kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Watu wengi wakapata kusikia habari za wokovu, wakamwamini Yesu Kristo, wakatubu dhambi zao. Na hapa ndipo tunasema siku ya Pentekoste ilikuwa ndiyo mwanzo au kuzaliwa kwa kanisa la Kikristo, kanisa la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ndiye anayewaita na kuwakusanya watu wapate kumjua Yesu Kristo na kuupokea wokovu. Kuikana sauti ya Roho Mtakatifu, Biblia inatuambia ni dhambi isiyosamehewa.
Kwa kuwa pasipo Roho Mtakatifu hatuwezi kuona haja ya toba, hatuwezi kuona haja ya kumwamini Yesu Kristo. Ndio maana Yesu mwenyewe katika Mathayo 12 mstari wa 31 anasema dhambi zote zitasamehewa, lakini dhambi moja haitasamehewa, dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Maana yake ni nini? Ukikataa kumsikiliza Roho Mtakatifu, basi huwezi kufikia toba ya kweli, huwezi kupokea wokovu, huwezi kuona haja. Roho Mtakatifu ndiye anayewaita na kuwakusanya watu wapate kumjua Yesu Kristo na kuupokea wokovu. Kwa mujibu wa mafundisho ya Katekisimu Ndogo ya Dr. Martin Luther, kwenye mafafanuzi ya sehemu ya tatu ya imani ya mitume, anasema yale yote ambayo tunatakiwa kuyafahamu kuhusu Roho Mtakatifu na kazi yake. Watu wengi wamebaki na maswali, huyu Roho Mtakatifu ndiye nani? Kazi yake ndiyo nini? Na hapa Martin Luther, kwa wale mnaosoma Katekisimu Ndogo, kwa mafafanuzi ya sehemu ya tatu ya imani ya mitume, Martin Luther anaandika hivi: naamini kwamba kwa akili yangu mimi na kwa nguvu yangu mimi siwezi kumwamini Bwana wangu Yesu Kristo wala kumfikia. Siwezi kumwamini Bwana wangu Yesu Kristo wala kumfikia kwa nguvu yangu mimi. Lakini Roho Mtakatifu ameniita nilipousikia utume mwema, akaniangaza aliponipa mapaji yake, akanitakasa na kunilinda ili nishike imani ya kweli. Huyo ndiye Roho Mtakatifu. Vivyo hivyo, anaendelea kusema Martin Luther, vivyo hivyo huwaita Wakristo wote wa ulimwengu na kuwakusanya na kuwaangaza na kuwatakasa, hasa kuwalinda wakae wakimshika Yesu, kuwatakasa ili wakae wakimshika Yesu Kristo kwa imani ya kweli iliyo moja tu. Anaendelea kusema, katika umati huo ananisamehe mimi pamoja nao wote waaminio dhambi zetu kila siku, na siku ya mwisho atanifufua pamoja na wafu wote, anipe pamoja na wote wamwaminio uzima wa milele katika Kristo. Hii ndiyo kweli. Mwisho wa kunukuu kwa Katekisimu Ndogo na mafafanuzi haya. Ndugu zangu wapendwa, nimenukuu kwa kirefu kwa sababu ninatamani sana hata leo tunapoadhimisha sikukuu hii ya Pentekoste, kila mmoja wetu ayasome na kuyashika mafundisho haya muhimu kuhusu Roho Mtakatifu. Ukiyatafakari mafundisho haya utaona kuwa pasipo Roho Mtakatifu hakuna kanisa. Hakuna kanisa. Pasipo msaada wake Roho Mtakatifu, hata kumwamini Yesu Kristo na kusimama imara katika imani hii hakupo. Pasipo yeye hakuna vipawa mbalimbali. Pasipo Roho Mtakatifu kanisa linabaki tu kuwa kama kusanyiko la kidunia lenye watu ambao hawana uzima wa milele ndani yao. Kusanyiko tu kama kusanyiko la kawaida la kibinadamu, watu ambao wala hawana lengo la kufika mbinguni. Tena pasipo msaada wa Roho Mtakatifu tunabaki kuwa Wakristo wa majina tu, watu legelege katika imani, watu wasiostahimili majaribu na misukosuko, watu waoga wasiokuwa na ujasiri wa kusimama imara katika kweli ya neno la Mungu. Ukiona watu wanalegalega katika mambo haya, ujue Roho Mtakatifu hayuko ndani yao. Pasipo Roho Mtakatifu Watu wanakuwa watu wa kufuata upepo wa kidunia na wa kukata tamaa mapema. Wanakosa hekima na uelewa wa kupambanua kati ya roho za dunia hii. Ndio maana wanaweza kufuata pepo za kila aina. Kanisa bila Roho Mtakatifu linapoteza ushuhuda wake. Hivyo hivyo na Mkristo mmoja mmoja, pasipo Roho Mtakatifu anapoteza ushuhuda. Ndio maana watu wenye Roho Mtakatifu hawana unafiki ndani yao. Lakini pasipo Roho Mtakatifu tunaweza kubaki Wakristo wanafiki, watu wa midomo tu, wa kuabudu kwa midomo, wanaopenda kwa nje tu, wanaopenda kwa midomo tu, lakini kwa ndani hawana upendo wa kweli. Yesu alijua hili, na ndiyo maana aliwavuvia kwanza wale mitume wake akiwaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Hata leo mwaliko wa Yesu uko pale pale, anamwambia kila mmoja wetu, pokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye nguvu yako na unapewa bure, kwa sababu Roho ni nguvu yetu. Roho ndiye anayetufundisha na kutukumbusha namna ya kuenenda katika maisha haya tukiyatenda mapenzi ya Mungu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, Roho Mtakatifu ndiye atakayeuhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Ukisoma pale Yohana mlango ule wa 16 nakuta kazi ya Roho Mtakatifu mojawapo ni kuuhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Maana yake pasipo msaada wa Roho Mtakatifu tutaendelea kuziona dhambi kuwa ni sawa tu, tutazoea, tutaona kutokutendeka kwa haki kuwa ni sawa tu, hakuna shida, na tutasahau kabisa kuwa kuna hukumu ya Mungu pasipo Roho Mtakatifu. Tunahitaji kumwomba sana Roho Mtakatifu kila siku atujaze ili tuweze kuwa na uhai wa kiroho, tujaze hofu ya Mungu, tujaze hekima ya kulielewa kweli neno la Mungu, na hata katika kufanya maamuzi sahihi katika kazi zetu za kila siku. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Yeye akitushauri tutafanikiwa katika maisha yetu na njia zetu. Unayo mipango yako katika maisha, tulia, omba Roho Mtakatifu kama tunavyoimba hapa, njoo kwangu Roho Mtakatifu, njoo unifundishe, njoo unionyeshe. Umepita katika vikwazo na majaribu, muombe Roho Mtakatifu, atakuonyesha njia ya kuyashinda haya. Unayo huzuni moyoni, muite Roho Mtakatifu, atakufariji. Inasema njoo kwetu, mfariji mwema, mfariji mwema. Roho Mtakatifu hata unapopita katika mambo magumu hayo, unapokuwa unaona giza na dunia nzima inakuzunguka katika vitisho vya kila aina, ni Roho Mtakatifu anakuambia tulia, Yesu yupo. Umeondokewa na mpendwa wako na bado una huzuni nyingi, anakuambia pokea faraja. Ni Roho huyu. Na mwisho, tukiwa na Roho Mtakatifu, Yesu anasema basi mnapata pia mamlaka, mamlaka ya kuyakataa na kuyafunga kabisa yale ya nguvu za Mungu hapa hapa duniani. Wakristo wenye Roho Mtakatifu si watu wa kutishwa tishwa tena eti na sijui pepo wa namna gani, sijui na naita ni vinyamkera, sijui nini. Alafu unakuta watu mtu anakaa anaogopa tu. Tunaambiwa tukiwa na Roho Mtakatifu tuna nguvu ya kufunga. Tukiyafunga hapa na mbinguni yanakuwa yamefungwa, anasema. Na vile vile tukijawa na Roho Mtakatifu Tunayo mamlaka ya kufungulia yale ya baraka, yale ya neema, na tunapofanya hivyo hata mbinguni yanakuwa yamefunguliwa. Ndio maana kwangu mimi mtu Mkristo ninayo kila sababu, ninao ujasiri wa kutamka wazi kuwa Roho Mtakatifu ni nguvu yangu. Ninayo kila sababu ya kumwita na kumuomba akae kwangu. Basi ndugu zangu, tunapoadhimisha sikukuu hii tukamwombe sana huyu Roho Mtakatifu asitoke kwetu, akae ndani yetu, akae katika nyumba zetu, maeneo ya kazi zetu na biashara zetu, akae ndani ya kanisa. Kanisa lisigeuke kama chama cha kawaida au chama cha grupu la wafanyabiashara. Hapana, kanisa liwe kanisa kweli ambalo Roho Mtakatifu ndiye anayewaongoza watu, kanisa ambalo limejaa sifa na utukufu kwa Mungu na ambalo limekuwa na watu wenye uhakika na kile wanachokiamini na pia katika safari yao ya kwenda mbinguni. Na kama tumekwisha kumweka nje au pembeni Roho Mtakatifu, basi siku ya Pentekoste hii ni kukumbusha tena kwamba tumwalike kwa kuomba. Mkiangalia nyimbo zetu katika kitabu hiki, nyimbo za siku ya Pentekoste au kukumbuka kushuka kwa Roho Mtakatifu, nyimbo nyingi zinamuomba, yaani unazungumza na Roho Mtakatifu kama unavyozungumza na Bwana Yesu, kama unavyozungumza na Mungu Baba, unamuomba Roho Mtakatifu. Ee Roho Mtakatifu, njoo kwetu, njoo Roho Mtakatifu, ingia kwangu, karibu kwangu. Na yeye anasikia maombi yetu, na yeye tunapomwalika anakuja kwetu, na sisi kwa namna hiyo tunapata upya wa maisha, tunapata nguvu mpya ya kumshuhudia Yesu hata pale ambapo tumeona aibu au pale ambapo tumekata tamaa. Basi Roho Mtakatifu huyu aliye nguvu yetu akamjaze kila mmoja wetu siku ya leo, na tutoke hapa tukiwa tumechangamka tukimtukuza Mungu wetu. Amen.
Pia tumekiweka wakfu kinanda kipya. Tutoe tena nafasi kwa Mwalimu Charles atupe tena wimbo.
Ukae kwetu Bwana na rehema yako, shetani asiweze kutudhuru tena wala kututishia. Tuhurumie Bwana. Kwako Yesu iko furaha, hakuna shida tena. Watufundisha mambo ya mbingu, mbinguni ndiko nyumbani.
Martin Shao, wapendwa wageni wote waalikwa, wapendwa washarika wa Moshi mjini, na wasalimu nyote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Baba Askofu, leo ni siku ya kipekee sana katika usharika wetu. Tunawiwa kumshukuru sana Mungu wetu aliyetuwezesha kuifikia siku hii, siku ambayo tumekiweka wakfu kinanda kipya hapa kanisa kuu, tukio ambalo limesubiriwa kwa shauku kubwa na washarika wote. Mheshimiwa Baba Askofu, tunakushukuru kipekee kwa wazo lako la kuwa na kinanda kipya hapa kanisa kuu. Wazo hili ulilitoa mwaka wa 2018 na kupata baraka zote za usharika kupitia vikao vyake vya kamati ya utendaji, baraza la usharika, mkutano mkuu wa usharika na hatimaye kwa washarika wote. Aidha, wazo hili lilipata nguvu zaidi kutokana na kinanda cha zamani kilichokuwepo kuchakaa na kuhitaji ukarabati wa mara kwa mara, jambo ambalo liliugharimu usharika fedha nyingi. Mheshimiwa Baba Askofu, safari ya kuanza kujenga kinanda kipya ilianza mara moja kwa harambee iliyofanyika tarehe 27 mwezi wa 5 2018. Ziliandaliwa kadi za kuchangia ambazo waligawiwa washarika na marafiki, na katika harambee ile kiasi cha milioni 55,661,850 kilipatikana. Baada ya harambee ile, michango iliendelea kwa utaratibu mpya wa kila Mkristo kuchangia 15,000 kwa mwezi kwa kutumia bahasha za bluu, bahasha ya jengo. Kazi nzima hii ilikisiwa kugharimu milioni 264 na mpaka sasa tumekwisha fanya malipo ya milioni 214. Bado tunadaiwa milioni 50 ili kukamilisha kazi hii. Wapendwa washarika, bado tutaendelea kuwaomba kuchangia kazi hii ili kukamilisha kiasi cha malipo kilichobaki, na tunatoa wito kwa kila msharika kuona kwamba ameshiriki kazi hii kwa uaminifu wote. Nitumie fursa hii kwa shukrani za dhati kwa kamati ya utendaji ya usharika, baraza la usharika, watumishi wa usharika, kamati ya majengo, vikundi na kamati mbalimbali na msharika mmoja mmoja kwa kuwezesha kazi hii kufikia hapa ilipo. Kazi mlioifanya ni kubwa, hakuna awezaye kuwalipa. Ninaamini Baba yenu wa mbinguni atawatunza na pale mlipotoa hakika patajalizwa. Nitumie fursa hii pia kushukuru chuo chetu cha ufundi hai kwa kazi kubwa waliofanya ya kuunda kinanda hiki. Kipekee sana ndugu yetu na mwalimu wetu Rena Kamleta. Tunaona fahari kubwa kwamba kazi hii kubwa na nzuri hivi imefanyikia hapa nchini Tanzania. Wapendwa washarika wa Moshi mjini, sasa tunacho kinanda kipya na cha kisasa kabisa katika usharika wetu. Kinanda hiki kinahitaji kutumika na kupigwa kwa ukamilifu wake. Tunayo changamoto kubwa ya wapiga kinanda. Nitoe wito kwa washarika wenye moyo wa kujifunza kinanda kujitoa ili kuona kwamba ibada zetu zinatunzika vizuri kwa kuwa na wapiga kinanda katika kila ibada. Mheshimiwa Baba Askofu, niendelee kukushukuru kwa kutenga siku hii kwa ajili ya kukiweka wakfu kinanda hiki. Tunakutakia baraka za Mungu na afya tele katika majukumu yako ya siku kwa siku. Tunawashukuru wote wageni wetu mlioitikia mwaliko wetu na kushiriki nasi katika ibada hii. Pekee wazee wetu wastaafu, Ambaye tayari Baba Askofu Shao ameshiriki katika ibada hii, na ile ibada ya saa 4 atakuwa Baba Askofu Kweka. Tunamshukuru pia mwalimu wetu wa muziki Stars ambaye ni kutoka kule Makumira, ambaye ametupigia kinanda katika ibada hii. Tunawashukuru walimu na wanafunzi kutoka Chuo cha Biblia Mwika, idara ya muziki, kwa kushiriki nasi siku hii. Aidha, tunawashukuru wageni kutoka watakuwa kanisa ibada ya saa 4, wageni kutoka kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Arusha ambao wanamwakilisha Mhashamu Baba Askofu Amani Massawe, watakuwepo ibada inayofuata. Na tunatoa shukrani zetu kwa kila mmoja ambaye ameshiriki tukio hili. Tunasema Mungu awabariki. Kwa heshima naiwasilisha kwa niaba ya viongozi wa usharika. Asanteni.
Na kanisa lako. Twakuomba utujaze sisi wa usharika huu na nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo, ili kila siku tukutukuze wewe katika maisha na kazi zetu. Ee Bwana Mungu, twawaombea washarika wote wa usharika huu wanaofanya kazi mbalimbali kanisani, serikalini na mahali popote, na katika biashara zao. Tunawaombea viongozi wa usharika wetu, mchungaji, wainjilisti, wazee wa kanisa, wape nuru yako na uongozi katika kazi zao. Tunawaombea wazazi wote wawalee watoto wao wakue katika neema ya ubatizo wao wakujue wewe. Tunawaombea wote wenye shida za kiroho na shida za kimwili katika usharika wetu. Wakumbuke wajane, wakumbuke watoto yatima, wenye huzuni na taabu, pamoja na wale walio wagonjwa. Tunakushukuru kwa ajili ya wote waliofariki katika imani. Tujalie kufuata mfano wao, ili nasi tufe kwa imani na kufikia urithi wetu wa mbinguni. Katika Yesu Kristo utusikie. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, akae nanyi. Uhimidi Bwana. Pokee baraka ya Bwana. Bwana akubariki akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwamba tumefikia mwisho wa ibada hii salama, na tunawashukuru liturujika pamoja na wenyeji. Tunawatakia baraka za Mungu kwa juma zima na maisha yenu yote. Lakini tusisahau kwamba kesho ni Pentekoste ya pili, Jumatatu ya Pentekoste, tuna ibada hapa saa 11 jioni. Wakati wa kutoka sasa, tutatoka na wimbo namba 132.
Bwana Yesu akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Basi tuenende kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kwa amani ya